Uhali gani mpenzi mtazamaji wa ZTV, natumai umeamka salama kabisa. Karibu kwenye dondoo za magazeti, ikiwa leo ni Jumanne ya Machi 14, 2023. Hapa ninayo magazeti kadhaa, lakini nikianza na gazeti la Mwananchi, ukurasa wake wa mbele kabisa linaandika bajeti ya mishahara ajira mpya serikalini. Dkt. Mpango awaonya ma-DC akiwatwisha mambo 10. Nikihamia kwenye gazeti la Habari Leo linaandika maagizo ya Rais Samia kwa ma-DC, ataka wasome miongozo, watatue shida za wananchi. Mpango awaonya ufisadi, ulevi, matusi, unyanyasaji. Vipaumbele 7 kubeba bajeti ijayo trilioni 44.4. Gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele linaandika masharti mapya bima afya yaanza, vifurushi vipya vyaanikwa, hakuna mwanafunzi kukatwa kama mzazi wake hana. Habari hii inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine inaandika kubainika ndege mbovu, ATCL na Air Senegal waungana kuwajibisha watengeneza Airbus. 7 wafariki dunia kwa madai ya kula samaki wenye sumu. Gazeti la Majira ukurasa wa mbele linaandika serikali kukusanya kutumia trilioni 44.3. Samia ataja vigezo 8 vitakavyong'oa madc. Uhuru ukurasa wake wa mbele kabisa linaandika madc mtegoni. Majaliwa ataja faida kibiashara program JIBA. Mahakimu kupimwa utendaji. Wanaouza figo wapewa onyo nchini. Gazeti la Machinga ukurasa wa mbele linaandika TARURA Kagera hakuna kulala, kuelekea miaka 60 ya jeshi la kujenga taifa JKT. Dkt. Mpango ahubiri utawala bora kwa wakuu wa wilaya. Gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wake wa mbele linaandika twendeni tukapande miti. Jamhuri ukurasa wake wa mbele linaandika CCM Chadema mnyukano mpya, watatu wala fedha mbichi. BOT yaonya kudhani bodaboda ni ukombozi kujidanganya. Ukurasa wa 15 gazeti la Jamhuri. Lakini nikimalizia na gazeti la Mwanaspoti mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani linaandika Horoya hatoki, kila dakika moja Simba ni milioni 2. Mastaa wawekewa mzigo wa maana mezani. Hapa kuna picha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambapo siku ya Jumamosi wanakwenda kucheza mchezo wao wa makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kundi C, wakicheza na Horoya katika dimba la Benjamin Mkapa, na endapo watashinda mechi hiyo basi wataweza kujihakikishia nafasi ya kufuzu hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini habari nyingine inaandika mtaalam aipa Yanga njia CAF. Yanga wamepatia, Simba wamekosea. Fei ndani Kapombe nje Stars. Musonda afungua booster zote. Basi unaweza ukajipatia nakala ya magazeti haya ambayo nimekudodosea kwa ufupi ili kuweza kusoma vichwa vya habari mbalimbali na habari kamili zinazopatikana kwenye magazeti haya. Nikutakia asubuhi njema, endelea kusalia nasi ZTV kwa habari nyingine zinazofuata hapo baadaye. Asante.